إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصadiqin. أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Eid, na siku hii ni siku ya kufurahi, ni siku ya kutembeleana, ni siku ya kupongezana. Siku hii ni siku ya kufurahi Kiislamu, ni siku ya kufurahi, furaha inayomfurahisha na kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio furaha ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mangoma, kwa madisko na mengineyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yata'adda hudud Allah faqad dhalama nafsahu, ambaye atavuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika huyu ameidhulumu nafsi yake. Ayuha almuslimun, tumetoka katika mfungo wa Ramadhani, na katika ahkamu zake ni zakatul fitr. Yule ambaye hajatoa zakatul fitr lazima aitoe qadaan, kama ni wale ambao wanahesabika wana uwezo wa kutoa zakatul fitr kwa mwenye chakula cha siku ya leo na kikazidi. Qala sallallahu alayhi wasallam, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abd wal-hurr wal-dhakari wal-untha was-saghir wal-kabir min al-muslimin. Amewajibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoa zakatul fitr pishi kilo 2.5 takriban za mchele kwa hapa kwetu. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tamu, tende au shairi, ngano. Wanapewa kina nani? Ala al-abd wal-hur, awe mtumwa au mtu huru, wadhakari wal-untha, mwanaume au mwanamke, wasaghir wal-kabir, mkubwa na mdogo, wote hawa wamefaradhishiwa zakat al-fitr. Wote hawa wamefaradhishiwa zakat al-fitr min al-muslimin, katika Waislamu. Vile vile wanapewa zakat al-fitr wale wasiokuwa na uwezo wa chakula cha siku ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hikma katika hilo kwamba tuhratan lis-sa'im min al-lagwi war-rafathi wa tu'matan lilmasakin, ni kwa ajili ya kumsafisha mtu kutokana na maneno yasiyofaa aliyoyasema kipindi cha kufunga na vitendo alivyofanya visiofaa katika funga, na vile vile kwa ajili ya swala zima la kibinadamu, tu'matan lilmasakin, kwa ajili ya kuwalisha maskini. Na hii inaonyesha umuhimu wa kufurahi na kuunga udugu katika siku ya Eid. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina yasluna ma amara Allah bih an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a al-hisab, na wale ambao wameridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale wacha Mungu, miongoni mwao ni wale ambao yasiluna ma amara Allah bih, wanaunga yale ambayo Allah ameamrisha yaungwe, kuunga udugu, wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao, wayakhafuna su'a al-hisab, na wanaogopa hesabu mbaya, malipo mabaya siku ya Kiyama yanayotokana na matendo yao. Idhan silatur rahim, kuunga udugu Ni katika ibada adhima, ni katika ibadatu adhima, ni katika ibada kubwa. Na siku ya leo ni katika ayyam jalila, ni katika siku kubwa za kuunga udugu kwa kuwapa zakatul fitr wasiojiweza, lakini vile vile kutoa sadaka mbalimbali kwa masakini, vile vile kuwakumbuka ndugu zetu walioko hospitalini, walioko magereza, walio katika hali mbaya au walioko katika makazi ambayo hawawezi kutoka kwa sababu mbalimbali. Walladhina yasiluna ma amara Allah bih. Pamoja na kwamba aya hii inaenea vile vile kuunga kwa kufanya aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuunga kulikokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mahabbatullah, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sila. Mahabbatu rasul, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sila. Al-iman billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sila, na kufuata maamrisho yake, kufuata tauhid, kuachana na shirk, kufuata sunna, kuachana na bid'a, kufanya matendo ya kheri, kuachana na maasi, yote ni katika sila. Na haya maelezo al-Imam Sa'di rahimahullah. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyasil rahima, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama, basi aunge udugu kwa kutembelea ndugu zake, kwa kuwafanyia ihsan ndugu zake, kwa kuwapa sadaka mbalimbali, hadaya mbalimbali, hata kwa salamu, hata kuwatembelea. Ayuha almuslimun, natadhakkar annana fi akhir zaman, tunakumbuka kwamba tuko akhir zaman ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba takthuru alfitan, fitan mbalimbali zinakithiri, ikiwemo mauaji mbalimbali, ikiwemo vita vinavyoangamiza. Na katika haya ni wajibu au katika mambo ya msingi ya kukumbuka ni haya yafuatayo. Awalan, ad-du'a ila Allah azza wa jalla, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anaweza akatuondoshea mabalaa. Kama tunavyojua zama tunazoishi, kuna vita mbalimbali ambavyo vina athari za kiuchumi, athari za kijamii, athari za kisiasa, lakini kubwa zaidi kwetu athari za kiuchumi. Athari hizi ambazo zinatokana na mavita na mafita haziwezi kuondoka kama hatutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan bidua, kwanza kabisa kwa dua, kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote, si kumwomba Fatima Zahra au kumwomba Ali ibn Abi Talib au kumwomba Hussein ibn Ali radhiyallahu anhum ajma'in, bali kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wahda. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, in tad'uuhu la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma al-qiyamati yakfuruna bishirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In tad'uuhu, hata ukiwaomba hao hayo masanamu kina Lati na Uzza na wengineo, mitume, manabii, malaika, ukawaomba mashehe kina Abdul Qadir Jailani, kina Badawi, ukaomba Fatima Zahra, ukaomba Hussein na Ali, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, unapowaomba wewe hawasikii dua yako, hawasikii dua zenu. Walau sami'u, tuchukulie sasa kwamba wanasikia dua zenu, mastajabu lakum, hawawezi kuwajibu kwamba kuwaomba ili watuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi wakatujibu. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watazikataa shirki zenu. Hawa ni watu bora, Hussein, Ali, Fatima na wengineo radhiallahu anhu. Hawa ni watu bora, watakataa shirki hizi wala hawakuamrisha shirki hizi. Ayuha almuslimun, jambo la pili, at-tawbatu sadiqa, toba ya kweli. Toba ya kweli itatufanya Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee majanga na mabalaa mbalimbali, ikiwemo athari za kiuchumi, ikiwemo njaa, ikiwemo kupanda kwa maisha kwa sababu ya kupanda kwa bidhaa adimu ambazo zinatoka mbali. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba watu waliangamizwa zamani miji mbalimbali.
Na miji hii sababu yake hawakurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hata ilipowajia adhabu wakaambiwa adhabu inakuja, hawakutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus, laiti kama watu wa miji hiyo wangeamini ikawafaa imani yao, lakini hawakuamini mpaka adhabu ikawajia, wameiona mbele yao, lakini hawakuamini. Wanaona adhabu inashuka kutoka juu, wanasema hayo ni mawingu ya mvua tu. Illa qauma Yunus, isipokuwa watu wa Yunus alayhi salam, lamma amanu, walipomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuambiwa sasa mtaadhibiwa, wakasema tunaamini kwamba adhabu inakuja na sasa tunatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma amanu, walipoamini, Allah subhanahu wa ta'ala asema kashafna anhum adhab alkhizi fi hayati dunya wamatta'nahum ila hin, tukawaondoshea adhabu yenye kudhalilisha katika maisha ya duniani, kwa maana tukawaondolea adhabu ambayo ilikuwa tuwaletee, sasa tumeiondoa, haipo, wataishi salama wasalimini. Ila hin wamatta'nahum ila hin, tukawapa maisha yao wakaishi safi kabisa mpaka muda wao wa kufa ulipofika. Idhan, miongoni mwa sababu za kuondoshewa na kuzuiwa mabalaa ambayo huenda akatokea kwa sababu ya mavita mbalimbali yasiyokuwa na kichwa na miguu, huenda miongoni mwa sababu za kuondoshewa balaa hilo tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda ni toba yetu sadika tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa mambo ya msingi kabisa ambayo Muislamu anatakana azingatie kipindi hiki adhimu, kipindi kigumu, atawakkul ala Allah, kutawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na wala si kuegemea mizimu wala vinamkera wala kwenda kufanya kupiga ramli wala kwenda kwa waganga wapiga wanaofanya ushirikina, waambie ukalete kitu cha mtu, ukalete mkono wa mtu. Kutawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuegemeza mambo yetu yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kwenye siasa, tuegemeze mambo yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wahda. Ikiwa kwenye uchumi, tufanye asbab kwa kufanya juhudi mbalimbali, lakini tutegemee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah atatupa taufiki katika haya. Ikiwa katika mambo ya kifamilia, katika mambo ya ndoa, katika mambo yote ambayo yanatusibu, katika biashara zetu na kazini kwetu, yote tutawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, hakika yule ambaye anatawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake yote, hakika Allah ni mwenye kumtosheleza, atasimamia jambo lake. Inna Allah balighu amri, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuendesha mambo yake, ni mwenye kupitisha mambo yake kama alivyokadiria. Hakuna linalobadilika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kila jambo amelikadiria. Ayuha nnas, na jambo la mwisho kabisa, himayatu amni biladina watadarrui ila Allah bidhalik, kulinda amani ya miji yetu, kulinda amani ya miji yetu na kunyenyekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua mbalimbali, ili miji yetu isalimike na mabalaa na mavita mbalimbali na mabalaa mbalimbali na kuvurugika kwa amani, kwa sababu Uislamu umeamrisha na umesisitiza swala zima la usalama na amani kwa ajili ya kutekeleza ibada. Leo hii tunaona kundi kubwa la waumini ikiwemo hapa kwetu wameshindwa kwenda umra kwa sababu ya vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Dalili kwamba vita vinapotokea sehemu au mvurugiko wa amani wa aina yoyote kutokea sehemu, kila kitu kinavurugika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afshu salama bainakum, toleaneni salamu kati yenu. Na kutoleana salamu maana yake ni kutakiana salama na amani, kwamba ishi kwa salama na amani, usipatwe na lolote linaloharibu usalama wako na amani yako kwa siku hii ya leo au kwa muda huu au kwa siku nzima. Wa hakadha, kila mmoja anamwambia mwenzake. Maana yake Uislamu ni dini inayotangaza amani muda wote, kwa sababu katika amani kuna kheri kubwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi Wasallam aliingia mikataba na washirikina wa Maka kwa sababu ipatikane amani. Ndani ya amani kunapatikana uenezaji wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunapatikana uenezaji wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunapatikana maendeleo, kunapatikana kusoma, kunapatikana kila aina ya nahma, kila aina ya maendeleo. Ama kunapokosekana amani, kila baya hutokea, magonjwa huzuka, wa hakadha. Nas'al Allah Subhanahu wa Ta'ala an yuwaffiqana wa an yubarika lana fi dinina wa fi biladina wa fi amrina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ya rabbal alamin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din واحمي الإسلام والتوحيد والسنة في بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم أطفئ نار فتن اليهود ونار فتن الرافضة. اللهم أطفئ فتنهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق لولية أمرنا لما تحب وترضى. Ee Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba amani katika nchi yetu na umpe baraka na taufiki kiongozi wetu wa nchi yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepesishie na amuongoze kila kwenye ugumu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.